Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitumie fursa hii kama ilivyo ada na kawaida yangu, tuchukue takriban dakika 20 hadi 30 kuendeleza somo letu la ndoa, ambapo nitatumia dakika 10 tu au chini ya hapo insha Allah kuishi na vipengele vilivyosalia katika yale masharti ya kusihi kwa ndoa. Kisha tutafungua mlango wa maswali. Na kwa kuwa leo nina mgeni ambaye ni shekhe katika mashekhe, mara atakapowasili basi nitawataka radhi na kusitisha darsa hadi Ijumaa ijayo, kwani nina safari naye. Ijumaa zilizopita tulikuwa tukizungumzia masharti ya kusihi kwa ndoa. Tumekwisha chukua masharti mangapi mpaka sasa? Shekhe wangu, sharti la kwanza ni ridhaa ya mwanamke. Mwanamke anayeolewa lazima awe ameridhia, hakuna kulazimishana katika ndoa katika Uislamu. Kipengele, sharti la pili, idhni ya wali. Sharti la pili, wali lazima aridhie. Kama mawali hawajakuridhia usilazimishe ndoa. Sharti la tatu, mashahidi wawili waadilifu. Sharti la nne, shekhe wangu kataja hapa ni mahari, si ndio? Leo tunachukua masharti mawili yaliyosalia. La tano, ta'yin albint, kumainisha binti muolewa. Kwa mfano, baba mkwe akikushika mkono, fulani bin fulani, nakuozesha binti yangu, akaishia binti yangu, na asiseme binti gani, anaitwa nani, binti yupi, fuqahaul muslimin wanasema ndoa hii sharti mojawapo halikutimia. Lazima binti afanyeje? Atajwe kwa jina japo mara moja, ninakuozesha binti yangu fulani binti fulani. Na ndio maana mnaona katika ndoa zote za Kiislamu mabinti huwa wanatajwa majina. Sawa si sawa? Ta'yin albint. Akasema mmoja wanawachuoni, ikiwa mzee ndani ana mabinti wanne, akasema ninakuozesha binti yangu tu, mwanaume yule anaye haki ya kwenda kuchagua tena upya katika wale mabinti na akamchagua yeyote anayemtaka. Lazima binti aainishwe. Tumeelewana Waislamu? Sharti la tano. Sharti la sita ni sigha ambayo ni qabul na ijab. Qabul na ijab, Sheikh hapa tufanye qabul na ijab. Mimi ndo baba mkwe, si ndio? Mwenye binti huyu ndo nani anayeoa, mwoaji? Kwa hiyo tunashikana mkono. Jina lako Abdul Qadir bin Abshir. Abdul Qadir bin Abshir, unasema nini? Labbaik au naam, sio? Ninakuozesha binti yangu. Simtaji binti yangu jina. Nikimtaja jina nachukua hapa hapa kisheria ya dini.
Mtume anasema mambo matatu, thalathun jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu. Mambo matatu, ukweli wake ni ukweli na utani wake ni ukweli. Yaani hapa nitamke binti yangu fulani tu hapa, yaani sijui ninamfanyaje jamaa mpaka amwache tena, hata italaka hapa hapa tena. Watu wanafanya maskhara na ndoa. Ndoa, Mtume anasema ndoa, talaka na rejea, hivi vitatu, ukweli wake ni ukweli na uongo na utani wake ni kweli. Nimekozesha binti yangu fulani, binti fulani, kishachukua tayari ujue. Au unamwambia mke wako kimatani matani, nakuacha, huwezi kuniacha, mimi nimekushika nitakuacha kweli? Nikuacha. Ah, nimekuacha sasa. Maskhara maskhara wenyewe mnafanya maskhara ndani, talaka imetoka. Kurejea vile vile, mambo matatu, ukweli wake ni ukweli na utani wake ni ukweli. Kwa hiyo mimi nasema tu Bwana Abdul Qadir bin Abshir nako, yani vile maneno kwamba nakuozesha, alafu baadaye unasemaga nini?
Nitasema naam.
Nimekubali kumuoa binti yako fulani. Kule kusemeshana kule wenyewe wanaita kabul na ijab. Hili wana wachuoni wamelijalia kuwa ni sharti katika masharti ya kusihi kwa ndoa. Yaani hapa namwambia Abdul Qadir nakuozesha binti yangu, afu ikakaa tu. Na lugha yenu vijana mnasema nini? Kafanyaje? Kauchubua sijui kanyuti sijui nini, maana kala jiwe. Nyinyi vijana nyie. Sasa nakulaje jiwe rafiki yangu? Ndio kanyamaza tu hivyo, ndoa haipiti. Sharti ndoa ipite na yeye aseme naam, nimekubali kumuoa binti yako fulani, binti fulani, kwa ridhaa yangu na kwa mahari tuliyokubaliana. Kule kusemeshana, unaona watu wanasemeshana jamani, ni sharti moja hapo. Ndio maana inaitwa sigha ambayo imetokana na kabul na ijab. Tumeelewana Waislamu? Kwa mfano hapa Abdul Qadir kabla nimekuozesha binti yangu, nikamtaja binti yangu jina, hakuitikia, ndoa haijapita. Kama mjanja asema naam, nimekubali binti yako fulani, basi tena hapo tena ndoa ishapita. Sawa jamani? Shukrani. Kwa hiyo tumemalizia leo na masharti mangapi ndugu zangu? Mawili. Sharti la katika haya mawili, sharti la kwanza mshasahau, kutajwa kwa jina binti muolewa, aainishwe, atajwe wazi wazi kwa jina. Sharti la pili katika haya masharti mawili, kuwepo na kusemeshana baina ya nani na mwenye binti na muoaji. Sawa, nimekuozesha, nimekubali. Suali, kiziwi, bubu anaitikiaje? Hii swali najiuliza mwenyewe na najibu mwenyewe kabla mjaniuliza. Hapa tunao ndugu zetu viziwi hapa, Allah wape subira na waponye. Bwana kaoa?
Ndio mimi.
Ameoa huyo? Ehe, njoo she hapa, mwambie aje hapa. Njoo she. Hamna kitu kingine hapa? She, mwambie asimame hapa. Au hata akae kama anataka kukaa. Huyu bwana ni ndugu yetu Muislam, ni katika waumini wa msikiti huu, na ndio maana wanamkalimani, anawatafsiria kila Ijumaa khutba na mihadhara humu ndani. Kaoa huyu. Se tuulizie kaoaje? Kwa mfano alipomwozesha baba mkwe akamwambia nakuozesha binti yangu, alielewa kama anaozeshwa na aliitikiaje? Ndio. Naam. Kakuelewa she? Tusaidie sasa, akasemaje?
Anasema hivi,
Ndio.
yeye ni kiziwi, lakini baba mkwe wake anasikia na mke wake ni kiziwi.
Baba mkwe wake anasikia. Mke wake ni kiziwi.
Kwa hiyo sasa kuna kuwa na mkalimani kati yao ambaye yeye anasaidia mawasiliano.
Baba mkwe wakati anamwambia ninakuozesha, kwa hiyo alikuwepo na mkalimani, alikuwa anamwambia kwa alama ya ishara kwamba hapa anakuambia nakuozesha, na yeye akawa anaitikia.
Ina maana na yeye akawa anaitikia. Kwa hiyo mathalan, sasa tutumie mfano, Baba mkwe anampa mkono huyu bwana, amempa mkono,
Ndio. Sauti kidogo.
anamwambia nakuozesha binti yangu fulani bin fulani, anamuita kwa jina lake Khalid Ramadhan Nasor, nakuozesha binti yangu fulani fulani.
Ndio.
Kwa hiyo mkalimani naye atamuita huyu kwa jina lake kwa lugha ya alama ambayo yeye mwenyewe anafanya nini, anaifahamu.
Nashukuru. Waislamu, kitendo cha huyu kuoa ndugu yetu ni kiziwi, mke wake pia ni kiziwi, na ndoa imepita. Umeelewa eh? Inapita kwa sababu cha muhimu aelewe anachoambiwa hata kwa lugha ya ishara, na yeye akubali, lazima akubali kwa lugha ya ishara. Ndio hiyo sigha iliyotokana na kabul na ijab, kwamba kwa sisi ambao hatuna mtihani huo tunaambiwa kwa maneno ya kawaida, lugha ya kawaida, na tunajibu kwa lugha ya kawaida, na kwa wao wataambiwa kwa lugha ya ishara na watajibu kwa lugha ya ishara. Shukran, barakallahu fik Khalid. Kakae kule. Tumeelewana Waislamu? Kama mtu ni kiziwi ndo anaozeshwa, lazima awepo mkalimani, amwelezee, amwambie kama hivi nimekubali, lazima aseme nimekubali, na atokee mtu amsemee kwamba amesema 1 2 3. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo masharti ya kusihi kwa ndoa, sharti la kwanza kabisa ridhaa ya muolewa, sharti la pili idhini ya walii, sharti la tatu uwepo wa mashahidi wawili tena waadilifu, sharti la nne mahari, sharti la tano binti muolewa lazima atajwe kwa jina, na sharti la sita kuwepo na sigha maalum ambayo imetokana na kabul na ijab, vile wanavyosemeshana nimekubali, ule mwitikio wa baina ya muoaji na muolewa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naomba tufungue mlango wa maswali.
Kama mimi naoa lakini siko eneo la tukio, je, inaswihi? Na kama inaswihi vipi, inaendeshwaje katika majibizano ya walii na yule muoaji wakati hayupo anawakilishwa?
Anasema, anauliza, ikiwa uko mbali unaruhusiwa kumtuma mwakilishi akuolee kwa niaba? Jawabu, inaswihi na sigha, mtiririko wa yale maneno yatabadilika, kwamba nakuozesha kwa niaba ya fulani, kwa niaba ya wakala. Haiwi moja kwa moja unaambiwa wewe, inakuwa ni muwakilaka, kwa niaba ile aliyekutuma umwakilishe. Na wewe unasema kwamba nimekubali kumuoa au kumwolea kwa niaba yake. Kwa hiyo inaswihi bila ya wasiwasi wowote, masharti na vigezo vikiwa vimetimia. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Samahani shekhe, kwanza shukrani kwa darasa. Mimi nilikuwa na swali. Kuna ndoa moja ilifanyika mwaka jana, na katika miongoni mwa mashehe wakubwa alikuwa akionyesha binti yake. Sasa katika kukubaliwa kwa ndoa lazima ijabu na kabuli iwepo kama ulivyosema kusema hapo. Sasa ile ndoa ilipofungishwa, yule shekhe akawa amefungisha tu juu kwa juu, kwa maana nishakuozesha, mchukue binti yangu mkeo tayari, yaani hakukuwa na ile ijabu na kabuli. Sasa vipi hapo hukumu yake?
Kama kulikuwa hakuna ijabu na kabuli, hili ni tatizo. Lazima anayeoa naye aseme amekubali. Ungeniambia mmoja ya mashekhe wakubwa alikuwa akimwozesha binti yake, alafu kulikuwa hakuna mtu wakati. Yani kiuhalisia hili jambo, wewe ukimwozesha binti yako unaniozesha mimi, ni mimi na wewe tu, wale watu wanakuwa shahidi. Lakini kwa kuwa siku hizi watu wengi hujiamini kutamka yale maneno, ndio shekhe anakuja anatutahadisha, anatulakinisha, mwite ya fulan bin fulan, sema hivyo, ya fulan bin fulan, ninakuozesha kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, kukaa naye kwa wema, ikibidi kuachana. Yale maneno asili yake itakiwa baba mkwe mwenyewe ndio amwambie muhusika, lakini siku hizi kawepo na mtu wa tatu ambaye ni shekhe, lakini wema waliopita walikuwa wanaendesha wenyewe mambo yao.
Na wanawachuoni wa sasa hawajakataa mtu wakati kuja kusimamia hili jambo, na ndio maana kwa mtu anaiweza, yaani kwa mfano leo mimi nimeozesha binti yangu, sina haja kumchukua mtu watatu aje alisimamie. Mimi namwambia moja kwa moja mkoa wangu, nakwambia hivi na hivi, nijibu hivi na hivi. Kwa hiyo ijab ni muhimu sana, kabul na ijab ni muhimu sana. Kama unamwambia nimekuozesha binti yangu kwa mahari tuliokubaliana, kwa idhini yangu mimi mwenyewe na kwa ridhaa yake, basi jambo limeisha. Mwanaume hajaitikia, hapana, tatizo lipo hapo, lazima aitikie. Kabul na ijab.
Sheka.
Sheikh afika, mkaribishe Sheikh. Naomba tukupokee maswali mawili ya mwisho. Sheikh karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi swali moja lakini liko nje ya mada kidogo. Kabla sijaomba msaada wako.
Ndio.
Kwa mfano tuna kwa mambo ya mashahidi wawili hawa, uhalali wao ushahidi wa uhalali wa kwamba hawa ni waadilifu. Maana ndoa nyingi za Dar es Salaam kidogo naona kama ni mtihani. Anakuwa ni shahidi lakini ndio ushahidi pale kwa shahidi lakini si mwadilifu. La kwanza. Lakini la pili ni kwamba na swali moja ni kwamba mfano mtu ameazima pesa kwake, mathalan 200,000, 300,000 ya biashara, lakini makubaliano yetu mimi na yeye kwamba akisema kwa sababu unapata faida, basi hii pesa yangu naomba mimi ndio napata faida.
Naam. Sawa.
Basi kwa hiyo huyo bwana kama napata faida mathalan ni shilingi 10,000, lakini mathalan kwa siku nampa shilingi 2,000 au 3,000. Alafu baada ya biashara yangu kushatengamaa, nachukua ile pesa yake kama ilivyo 200,000, 300,000 namrejeshea. Mbali na hii alinikopesha mimi.
Alikukopesha hela, alafu kwa makubaliano yapi?
Alafu na yani ninapo ile faida naipata ile kila siku nampa shilingi 3,000, gawani sawa, nampa shilingi 2,000 au 3,000. Nakaa naye zaidi ya miezi mitatu minne. Baadaye akihitaji pesa yake, nachukua ile pesa yake namrudishia, na biashara yangu inaendelea vizuri. Mgawano huo unakuwa haupo tena. Hii inakuwa mpango unaingia katika upande wa riba au haingii?
Anakukopesha 200,000,
Naam.
badala ya kukwambia baada ya miezi mitatu nirudishie pesa zangu kama zilivyo,
Naam. Ila zikaa nazo wewe zalisha.
anakwambia wewe zalisha, mimi unipe pasenti yangu, na siku nikitaka hela yangu yote kama ilivyo nirudishie.
Wewe unanipa shilingi 2,000 tu kwenye hela.
Haya, hili na lile la bodaboda nitakuja na kitabu inshallah wiki ijayo. Umeuliza swali la mashahidi wawili waadilifu. Nilizungumza wiki zilizopita, wanawachuoni waliwawekea wasifu maalum. Miongoni mwa wasifu ya kujua huu ni shahidi mwadilifu si mwadilifu, kwanza awe na mcha Allah, anaswali sala tano, awe na murua. Katika murua maana yake ni mtu anayejiheshimu, bimaana kwamba ukimkuta mtu barabarani anakula, wanawachuoni wanamuondolea murua, wanasema hana sifa ya murua na hafai kuwa mpokezi wa hadithi wala hafai kuwa ni shahidi. Sasa labda tukuleteeni zile sifa ya shahidi mwadilifu zipo ngapi? Tuweze tukajikuta mashahidi wengi tunakuwaga mashahidi kwenye ndoa za watu mtihani. Swali la mawili yaliyobaki ya mwisho wakati shekhe anamaliza kuswali. Sheikh uliza, tarudi kwako.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shekhe, mimi nauliza kwamba ulitufundisha mali ya haramu iliyochumwa kwa njia ya haramu ili upate toba, ina maana unatakiwa uitoe yote. Sasa ukaipata ile mali ya haramu ukaoa mke kwa mali ile, ukaja kurudi kwa Mwenyezi Mungu, mali ile ukaamua kuitoa, vipi na huyu mke unamtoa au mke yake inakuwaje?
Wanawachuoni wakati wanazungumzia kaifiyatu atakhallusi min mali alharam, namna gani unaweza kutakhalas au kujigomboa na mali ya haram, wakasema moja ya njia ya kujigomboa na mali ya haram ili tauba yako ikubaliwe ni shilingi zote zilizoingia kwenye mali yako ambayo si ya halali, haramu yote uitoe fi sabilillah. Huwezi kubaki nayo na ukawa unaleta toba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ijapo yupo katika wanawachuoni Aliyesema ya kuwa toba nayo inatosha kusafisha ile mali. Alislamu yajubu ma qablahu wat-taubatu tajubu ma qablaha, Uislamu hufuta mambo yote ya nyuma na toba pia hufuta mambo yote ya nyuma. Tukichukua kauli ya kwanza ambayo ndio kauli ya watu wengi kwamba mali yako ya haram ili toba yako ikubaliwe, hata ukienda kwa mfano Imamu Nawawi na wengine walipoulizwa mtu anataka kujenga msikiti kwa mfano, ana mali ya haramu, wakasema kwa yule anayetaka kurejea kwa Allah, anayetaka kutubia kwa Allah, ili toba yake ikubaliwe ni sharti aitoe mali yote ile. Kwa hiyo anaitoa kuipeleka baharini kuimwaga, la, haifai, ni riziki. Kuichoma moto, la, haifai, ni riziki. Kuitupa, la, ina wenyewe, wenyewe ni fi sabilillah. Wakasema yafaa kujengea misikiti, madaris na mambo mengine, na yeye hatopata thawabu kwa sababu haikuwa mali yake ya halali mpaka alipo thawabu kwa ujenzi ule, isipokuwa yeye atakuja kupata thawabu kwa ile sa'i yake, ile alivyokwenda mbio ya kutaka kujigomboa kwa Allah, kujisafisha kwa Allah, na akatoa mali yote. Kwa mtindo huu wanawachuoni wamekubali. Narudi kwako wewe, kama mtu ulipataga pesa ya haram na unataka kurudi kwa Allah, unatoa kila kilichokuwa cha haram, na mke uliyemuoa ulimuolea kwa pesa ile ya haram, mke wako nao unamtoa kumpeleka wapi sasa? Unamwacha eh? Afa Allahu amma salaf, Allah amekusha samehe yaliyopita, na ile toba uliyoileta itasafisha kwa kila ulichokitumia. Wewe usimwangalie mke vile ulivyokula navyo utajitapisha. Si ushakula sana, unafanyaje? Wanawachuoni wanaitolea hukumu kwa kile kilichokuwa mkononi pale unapotaka kurudi kwa Allah. Hawaitolei hukumu kile ulichokula. Ushakula sasa, hata ukisema ujitapishe hakipo tena kwenye tumbo, kimeshakwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo toba yako, ukweli wa toba yako yatosha kurekebisha mengine yote yaliyopita. Shehe mwenye kiremba atakuwa mtu wa mwisho.
Shehe, labda niongezee hapo kwenye swali la huyu jamaa. Umeshatoa pesa, labda kwa mfano ulisema unaweza ukampa mtu zile pesa, wewe ukawa umejitakasa. Nimempa ndugu yangu Rajabu bwana, mimi sasa najitakasa kwa Mungu, pesa hizi naanza sifuri. Na Rajabu zile pesa sasa zinamnufaisha yeye, naruhusiwa tena kwenda kumuomba msaada Rajabu? Sababu tayari ishaitoka, ishatoka kwenye haramu.
Ijumaa zilizopita niliwaambia kwa mfano kampuni ya cigarette Tanzania nini?
Yes, company.
TCC Unamwona anakuja mkurugenzi wa kampuni anakuambia bwana fulani, nimekuteua bwana Ramadhani, milioni 10 zawadi kutoka kwa TCC. Unaipokea unaikataa? Unaipokea unaikataa? Unaipokea eh? Wanawachuoni wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mbona alipokea zawadi nyingi sana kwa wasiokuwa Waislamu, kwa Mayahudi na Manasara, ili hali sisi tunaamini wenzetu hawana miko katika biashara zao, hawana polisi katika biashara zao. Bila shaka Mayahudi walikuwa wanaongoza kutaamiliana na riba, si ndio hivyo sivyo jamani? Na Mtume alikuwa anawapa akisema, bwana, kwa kuwa nyinyi biashara zenu zina shubha, mimi siipokee. Hakusema. Mtume alikuwa anapokea zawadi zao, zawadi zingine mpaka watumwa, mpaka farasi, mpaka ngamia anapewa sallallahu alaihi wasallam. Bali mwanamke katika vita vya Khaibar alimchinjia Mtume mbuzi. Kipato cha kumnunua yule mbuzi pengine haikuwa kipato ya halali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitikia wito wake na akaenda kula. Hal kadhalika wewe ukipewa zawadi na mtu yoyote, wewe sio jukumu lako amelipataje, kwako wewe ni halali, kwake yeye ni haramu, muda wa kuwa wewe hujaenda kujidhalilisha na kwenda kumwomba. Sasa huyu anasema mtu amejigomboa kwa Allah, anataka kutakhalas na ile mali ya haram, ana bilioni 1 ameigawa kwa watu, yeye anaanza sifuri, bismillah, anaanza kwenda Kariakoo, anabeba mzigo pale shimoni. Miongoni mwa wale aliowapa zile pesa ambazo kwao ni halali, pesa ile ikawa kubwa, siku akakutana na yule ataka kumsaidia, yafaa haifai? Yafaa. Yeye kashajigomboa, kashaitoa, toba yake ishakubaliwa, si ndio bwana? Na ile mali ishakuwa halali kwa mwingine, sawa eh?
Yule mwingine akija kumpa mwenzake hakuna shida. Bali wako wanawachuoni wanaosema ya kuwa aliyeingiza mali ya haram ana wakati ya kutakhalas na mali ile yafaa kuwapa hata ndugu zake wa damu. Wanasema imeharamishwa kwake yeye. Ni kama vile riba. Umebakisha pesa nyingi kwenye akaunti yako, kwenye benki ya mojawapo, unakuja kuangalia interest milioni 50. Ah, mimi Muislamu bana. Mheshimiwa, ulikuwa kwenye counter, unataka nini wale walikuwa kwenye counter? Keshia tuseme, keshia mimi Muislamu bana. Sie bana, hii haramu. Hii milioni 50 hii bana, mtajua wenyewe mnaifanyia nini. Wanawachuoni wa sasa wanasema unapata dhambi kuiachia ile hela. Wakichukua yule akienda kufanyia mambo ya haramu, igomboe, ichukue, wao usiitumie. Kuna wahusika wake. Nani? Waislamu wenzio, na katika abwab alkhair, katika milango mbalimbali ya khairi. Tunaelewana Waislamu? Au tunaelewana bado? Kwa hiyo humu ndani kama kuna watu interest zinazidi kule, wewe zilete hapo, wape wenzako. Kwa wenzako ni halal. Kwa nini? Aslul mal malullah, asili ya mali ni ya nani? Ni ya Allah. Haiwezi kuwa haram mali ile kwa aini yake, kwa ile ile, kwa dhati yake haiwezi kuwa haram. Ni haram kwa mtu na ni halali kwa mtu. Kuna siku nilitoa mfano hapa, shilingi 10,000 mimi nimeidondosha, Abdul Qadir akaiokota akaichukua. Inaitwaje mali ile? Nimedondosha 10,000, huyu bwana akaiokota akashikichia. Kwake yeye mali hii inaitwaje? Kachukua 10,000 ya haramu. Uharamu upo kwa 10,000 yenyewe kama hivi ilivyo, au uharamu namna alivyoipata. Kwa hiyo 10,000 ile ikirudi kwangu mimi ni halali yangu, kwake yeye ni haramu yake. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo mali yoyote itakayopatikana kwa njia ya haram, dawa yake si kuichoma moto wala kutupa baharini ili ujigombee nayo, wape wengine, kwa sababu wale ni wa Allah na ni mali ni Allah, na Allah anasema wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naomba tuishie hapo hadi Ijumaa ijayo Allah subhanahu wa ta'ala atakapo tujalia. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، رب زدنا علما والحقنا فهما، اللهم ردنا إليك ردا جميلا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.